Maestro, kwanza uko salama?
Naam. Salama kabisa.
Hafla umeionaje, uzinduzi wa duka?
Of course ni mzuri na nadhani sasa Watanzania tunaanza kubadilika. Tunaelekea sehemu ambayo nadhani sasa tunahitaji kujikubali wenyewe. Kuna sehemu ambayo unaelekea unasema kwamba hivi vitu unavikuta katika maeneo mengine kwenye nchi nyingine. Of course uzinduzi upo sehemu mbalimbali, lakini kunakuwa kuna ubunifu fulani ambao unakuwa umefanyika, alafu ule ubunifu unaonekana umevutia. This time around Just Fit In wamefanya nadhani kitu ni kikubwa sana, na wameita wadau ambao ndani yake kuna influencers, kuna watu ambao wana majina yao, kuna watu wana nafasi zao katika jamii. Kwa hiyo nadhani moja kati ya mambo muhimu sana ni kuweza kuunganisha jamii kutokana na jambo lile ambalo lililokuwepo. So kuwepo tu wa influencers wengi, watu ambao wana majina yao means katika jamii ya sports na wengineo, inatengeneza changamoto nyingine nzuri sana kuweza habari kufikia watu walipo. Hili jambo ni kubwa kiukweli, jambo kubwa sana na linapaswa kuungwa mkono kwa asilimia zote, kwa sababu anayefanya kazi ni Mtanzania, anayefanya biashara hii ni Mtanzania, na alichokiweka hapa kiukweli kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana. Mwamko uliopo ni kwamba zamani tulikuwa tushazoea kwamba hata vifaa vingi vya mazoezi vya clubs hizo sema teams tunatafuta kwenda kununua mbali. Mimi na miaka ambayo nilianza kucheza mpira huko nyuma, sehemu ambayo ulikuwa unaweza kupata vifaa haraka haraka ilikuwa ni Unguja, Zanzibar. This time around bara yote unaweza kupata vifaa, na nadhani Just Fit In wameendelea kuweka ile barabara nyingine nzuri, na nadhani pia wengine watafuata. Lakini leo kiukweli kuna jambo ambalo ni wasema ukurasa mpya, the new page kwenye biashara hasa ya sports katika nchi.
Okay, ukizungumzia michezo leo kulikuwa kuna mchezo kati ya Young African na Geita kule Mwanza. Umeona mchezo, uliutazama?
Yes, nimetoka kuangalia mechi ndio nikaja hapa.
Ukitazama mchezo ule dakika zote 90, tathmini yako ipoje?
Nadhani Geita walikuja walikuwa wamekamia sana mechi, na the Young Africans kama Young Africans they play as big team, walicheza kama timu kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Walijua kabisa biashara inatakiwa iwepo mapema. Dakika za mwanzo wamefanya pressing ya hali ya juu kwenye high line, alafu nadhani moja kati ya mabao, hii itakuwa ni bao la pili kufungwa katika kabla dakika kufika, ni sekunde nadhani 33 if I'm not mistaken niliona. Umaliziaji ni wa hali ya juu sana, nodding ya head iliyofanyika, alafu Fiston Mayele of course amekwenda kufunga moja kati ya mabao muhimu sana kwenye timu, kwa sababu ni ndio bao pekee limedumu kupata alama tatu. Aghlab kwa mchezaji wa namna ile kupata nafasi ile ile moja na akaweza kuitumia. Zaidi ya hapo amejitahidi katika muda wote mpaka alipoumia, kwa sababu Young Africans ina rundo la majeruhi. Kwa kiasi fulani leo timu kama ilipwaya. Geita sio kuwachukulia poa, wamecheza vizuri sana hasa second half. Kuna kipindi kabla second half nadhani dakika 15 mwishoni kuelekea kwenye first half kumalizika, wamepress sana, na nadhani mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanazungumzwa sana katika siku hii ya leo kule Geita ni striker wao Mpole George, na amepoteza nafasi sana, na bahati mbaya zaidi aliamniwa kuendelea kupiga free kicks ambazo zilikuwepo zilizopatikana, lakini zote amefanya vibaya. Nafasi aliyokuwa amepata hakutakiwa kupiga shoot, alitakiwa kufanya pressing tu na kuweza kutumbukiza mpira kimiani kwenye kipindi cha kwanza, lakini hakufanya hivyo. Sometimes nafasi kama hizo haziji mara moja, haziji mara mbili, mara tatu, inakuja mara moja, unatumia, kama ukutumia unaadhibiwa. So to me game ilikuwa ni 50-50 kwenye baadhi ya muda, lakini Young Africans started very well kwenye first half, dakika 15 wakapata bao. After that wakarudi kukaa katika eneo lao, wakachezea mpira katika eneo lao, lakini baada ya hapo Geita wakachukua mchezo. Baada ya hapo Young Africans second half wakachukua mchezo, then Geita wakachukua mchezo mpaka dakika za mwisho. Nadhani walikuwa na nafasi ya kuweza kuscore, kuequalize goal, lakini haikuwa hivyo. So to me naweza kusema kwamba bado Young Africans is big team and they won as big team, na wakati mwingine hauna haja ya kufanya vitu vingi sana, unahitaji kupata alama tatu. Ndicho ambacho walichokifanya Young Africans katika siku hii ya leo. They knew kwamba hawa wanakuja kwa kupania, they knew pressure iliyokuwepo baina yao wao na wanaoshika nafasi ya pili Simba, deficit tusema ya alama kwa Simba kwa Young Africans alama 8, walikuwa wanajua ni lazima waendelee kukeep zile alama.
Na ndio maana unaweza kuona pressure ilikuwa ni kubwa sana katika mchezo.
Ukimzungumzia mchezaji ama mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele, amekuwa kama adui mkubwa sana kwa mabeki wa Tanzania, mabeki wakitoka katika mchezo, ukiwauliza leo ilikuwaje, wanakuambia Mayele. Unaweza kumzungumziaje mchezaji huyu?
He's good player since day one. Mimi nimeona Mayele katika mechi ya Ngao ya Jamii. He scored against Simba. Na nikwambie tu kitu kimoja, it's not about Mayele peke yake. Young Africans iko na bashi ya wachezaji ambao ni well experienced, wachezaji ambao wametoka katika mataifa mbalimbali, well experienced, au kina Fiston, kina Juma, kina nani ambao wakucheza, kina Saido. Sio kwamba unaweza kuona kama age imesogea kina Aucho, but experience matters most. Wamekuwa na experience ya kutosha sana. Sometimes the team is not playing well, haichezi vizuri, lakini kwenye mazingira ambayo unayaona wanaweza kuamua game kwamba sasa tunafanya kitu fulani, wanafanya, then wana relax, ile game inakuwa imemalizika, wanakuwa wanakwenda sasa, wanajua tayari sisi tushamaliza, nafasi imeshapatikana, tupata alama tatu, tunakwenda kupumzika. Mayele as Mayele peke yake, he's very good player. To me naweza kusema kwamba bado ni mchezaji ambaye ataendelea kuwasumbua sana mabeki kutokana na experience yake. Akili yake ni ya juu sana. He's not a player ambaye anakaa sehemu moja, he's a player ambaye anatembea eneo kubwa la mchezo. Lakini sometimes unaweza kuona kama umemzima kwa dakika 25 30, muda mfupi tu you can see Mayele. Unamuona wakati gani? Goal, nyavu zinatikisika, ndio hivyo. He's a player ambaye anajua akae sehemu gani. Sio, umeelewa? Leo unaweza kuona baada ya kufunga ile goli kuna nafasi ambayo ikapata, amefanya, amepiga acrobatic kick. Kama lingefungwa ile goli, it's gonna be one of the best goal katika Premier League. Sio, umeelewa? Na aliwahi kufunga bao la namna ile. Leo bahati mbaya nadhani vipimo vilikuwa kidogo, kidogo sio sahihi, lakini imepita kidogo, even a inch kidogo tu kuweza kutoka nje, lakini he is very good player. Na bahati mbaya nadhani moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi defenders wameanza kumpania sana, na matokeo yake leo hakumaliza game kwa sababu nadhani wamemgonga gonga sana. Without kufanya hivyo, mchezaji ambaye atakuadhibu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.